Moja nyuma kuna story kuhusisha mimi na mtoto wangu, yani mimi na familia yangu. Sasa kitu kimoja ambacho leo nimeingia live niwafahamishe ni kwamba picha kamili ya tukio zima lilivyokuwa ni tofauti na hiyo ambayo imewekwa mitandaoni, hiyo inayoonekana mitandaoni. Na leo niko hapa na mama wa mtoto, Mama Hassanal. Salimia.
Alaikum, vipi hali? Wazima, mnaendeleaje? Mi ni Mama Hassanal, mamake mtoto. Tushalimaliza kama familia, alhamdulillah, kila kitu kimeshakaa sawa. Shukran.
Yeah, so nashukuru sana serikali yetu kwa maana viongozi wetu wameweza kulichukua swala hili kwa namna yake, kwa picha yake, na still bado wanalishughulikia, lakini nimeingia live kuwaeleza Watanzania kwamba kile kilichoonekana mtandaoni sivyo kilivyo. Sawa sawa. Kile kilichoonekana mtandaoni sivyo kilivyo. Sawa sawa. Siwezi kwenda in details kwa sababu bado wanaendelea kufanya uchunguzi, bado wanaendelea kufanya utafiti, lakini alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba sisi kama familia tuko sawa, kwa maana ya kwamba kama ingekuwa kweli picha ile ambayo imeenezwa huko nje kuhusu mimi, basi sidhani kama leo hii mimi labda ningekuwa niko hapa au niko hapa pamoja na mama wa mtoto. Unaona? Kwa hiyo tunasema alhamdulillah, na kikubwa mnachotakiwa kuelewa kwamba mimi ni mzazi, mimi ni baba, ni mzazi kama walivyo wazazi wengine. Hakika hakuna mzazi ambaye angependa kumtendea ubaya mtoto wake mwenyewe wa kumzaa. Umeelewa? Ni mtoto wangu mwenyewe, nimemlea mwenyewe kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo ni kitu kisichowezekana kabisa kwamba nimtendee unyama wa namna yoyote ile, na sina mtoto mmoja. Kwa hiyo naweza kusema kwamba yale yalitokea ni matokeo ya hasira ya Mama Hassanal. Mama Hassanal, unaweza kaelezea kidogo kuhusiana hiyo.
Alhamdulillah, tushaweka sawa, kila kitu kimesha kwenda sawa, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Nashukuru serikali yangu kwa kuchukua hatua walizochukua, ila tunaendelea vizuri mpaka sasa hivi kama familia, na tunashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, mtoto wangu anaendelea vizuri na yuko vizuri kabisa.
Kwa hiyo yaliyotokea yalitokea kwa sababu ya hasira, ndo kisa picha zikaenda huku na kule, lakini ile tukio rasmi na yote ambayo yalikuwa yaliyotokea ni tofauti na yalivyoonekana, tofauti na yalivyoonekana huku na kule mitandaoni, tofauti na yanavyoendelea kuenezwa huku na kule mitandaoni. Nimekaa kimya kwa sababu kuna mambo ya kiserikali ambayo bado yanaendelea kufanyika, kuna mambo ya kiserikali ambayo bado yanaendelea kuchunguzwa. Kwa hiyo mara baada ya kila kitu kukamilika, basi nitaongea zaidi na zaidi, ila leo nimeingia tu live kuambieni kwamba picha kamili si kama hivyo inavyoonekana, na sisi kama wazazi tuko sawa na kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo mnaoendelea kutukana, basi na taarifuni kwamba acheni matusi, acheni kunitukana, acheni kuninenea mabaya, acheni kuninenea visivyofaa. Umenielewa? Mimi ni mzazi kama wazazi wengine, mimi na uchungu kama wazazi wengine walivyo na uchungu kwa watoto wao. Kwa hiyo tafadhalini sana, tukae kwa utulivu, tukae kwa kutulia, tusubiri. Mtaelewa kamili mambo mengine yote yatakavyoendelea, mtakuwa mnaendelea kupewa taarifa, mtakuwa mnaendelea kupewa updates kadiri vitu vitavyokuwa vinakwenda. Lakini zaidi na zaidi napenda kuwashukuru sana uongozi wetu, serikali yetu, uongozi wa Mheshimiwa Rais na serikali yake kwa ujumla, wameweza kutenda kazi nzuri sana kwenye hili, na hakika tunamshukuru sana pia Mwenyezi Mungu kwa kutusimamia kwa kila kitu. Shukran. Wage.
Shukran.
Wiki moja nyuma kuna story kuhusisha mimi na mtoto wangu, yani mimi na familia yangu. Sasa kitu kimoja ambacho leo nimeingia live niwafahamishe ni kwamba picha kamili ya tukio zima lilivyokuwa ni tofauti na hiyo ambayo imewekwa mitandaoni, hiyo inayoonekana mitandaoni. Na leo niko hapa na mama wa mtoto, Mama Hassanal. Salimia.
Alaikum, vipi hali?
Wazima, mnaendeleaje? Mimi ni Mama Hassanali, mama yake mtoto. Tushalimaliza kama familia, alhamdulillah, kila kitu kimeshakaa sawa. Shukran.
Yeah, so nashukuru sana serikali yetu kwa maana viongozi wetu wameweza kulichukua swala hili kwa namna yake, kwa picha yake, na still bado wanalishughulikia. Lakini nimeingia live kuwaeleza Watanzania kwamba kile kilichoonekana mtandaoni sivyo kilivyo. Sawa sawa. Kile kilichoonekana mtandaoni sivyo kilivyo. Sawa sawa. Siwezi kwenda in details kwa sababu bado wanaendelea kufanya uchunguzi, bado wanaendelea kufanya utafiti, lakini alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba sisi kama familia tuko sawa, kwa maana ya kwamba kama ingekuwa kweli picha ile ambayo imeenezwa huko nje kuhusu mimi, basi sidhani kama leo hii mimi labda ningekuwa niko hapa au niko hapa pamoja na mama wa mtoto. Unaona? Kwa hiyo tunasema alhamdulillah, na kikubwa mnachotakiwa kuelewa kwamba mimi ni mzazi, mimi ni baba, ni mzazi kama walivyo wazazi wengine. Hakika hakuna mzazi ambaye angependa kumtendea ubaya mtoto wake mwenyewe wa kumzaa. Umeelewa? Ni mtoto wangu mwenyewe, nimemlea mwenyewe kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo ni kitu kisichowezekana kabisa kwamba nimtendee unyama wa namna yoyote ile, na sina mtoto mmoja. Kwa hiyo naweza kusema kwamba yale yalitokea ni matokeo ya hasira ya mama Hassanal. Mama Hassanal, unaweza kaelezea kidogo kuhusiana hiyo.
Alhamdulillah, tushaweka sawa, kila kitu kimesha kwenda sawa, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Nashukuru serikali yangu kwa kuchukua hatua walizochukua, ila tunaendelea vizuri mpaka sasa hivi kama familia, na tunashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, mtoto wangu anaendelea vizuri na yuko vizuri kabisa.
Kwa hiyo yaliyotokea yalitokea kwa sababu ya hasira, ndo kisa picha zikaenda huku na kule, lakini ile tukio rasmi na yote ambayo yalikuwa yaliyotokea ni tofauti na yalivyoonekana, tofauti na yalivyoonekana huku na kule mitandaoni, tofauti na yanavyoendelea kuenezwa huku na kule mitandaoni. Nimekaa kimya kwa sababu kuna mambo ya kiserikali ambayo bado yanaendelea kufanyika, kuna mambo ya kiserikali ambayo bado yanaendelea kuchunguzwa. Kwa hiyo mara baada ya kila kitu kukamilika, basi nitaongea zaidi na zaidi, ila leo nimeingia tu live kuambieni kwamba picha kamili si kama hivyo inavyoonekana, na sisi kama wazazi tuko sawa na kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo mnaoendelea kutukana, basi na taarifuni kwamba acheni matusi, acheni kunitukana, acheni kuninenea mabaya, acheni kuninenea visivyofaa. Umenielewa? Mimi ni mzazi kama wazazi wengine, mimi na uchungu kama wazazi wengine walivyo na uchungu kwa watoto wao. Kwa hiyo tafadhalini sana, tukae kwa utulivu, tukae kwa kutulia, tusubiri. Mtaelewa kamili mambo mengine yote yatakavyoendelea, mtakuwa mnaendelea kupewa taarifa, mtakuwa mnaendelea kupewa updates kadiri vitu vitavyokuwa vinakwenda. Lakini zaidi na zaidi napenda kuwashukuru sana uongozi wetu, serikali yetu, uongozi wa Mheshimiwa Rais na serikali yake kwa ujumla. Wameweza kutenda kazi nzuri sana kwenye hili, na hakika tunamshukuru sana pia Mwenyezi Mungu kwa kutusimamia kwa kila kitu. Shukran. Wage.